Mambo vipi? Welcome to the Chizzi Podcast with the very single Rapture
Podcast. Huh? Yes, a single boy. I'm a single boy. So all the single ladies.
and the very married K. So there's a reason. My name is K.
Yeah.
I'm married, he's single.
Yeah.
There is a reason I'm putting this out there.
Hao ni wale wanakimbizana na maisha. Oh, bibi.
Nani anakimbia? Anyway, iko hivi. Iko hivi. What we do here, tunachukua story, we dissect it, we look at it from our point of view, I guess. And the reason nimeleta hiyo single married, it's because of the story that we have today. There is a very big name on TikTok, a lady called Sandy Kahush. Anajiita at Sandy Kahush. She has found herself getting mixed reaction for her videos about Kababa. And if you have not seen what she does, anaongelesha wanaume vile inafaa. Unaona, anaenda pale, anauliza mtu, how has your day been? Stress zako zimefika wapi? Nieleze leo nikupatie massage nini nini, whatever you want.
Ah.
Anaongea vizuri na anaita mwanaume kababa. Oh, kababa niambie.
Yaani nakwambia imefika mahali unajua mimi
So yeah, Sandy Kahush anajiita.
wacha nieleze watu. Mimi ni single father naishi.
From a single point of view.
Bado ni single lakini niko na watoto.
Single dad.
Single with baggage.
Yeah. With a blessing and another.
Ah, unajua mademo anachukua ngani kama baggage. Nasema, ah, you are single, all your attention is on your, unajua.
Is that your kids, me, hautakuwa unaniongelesha.
So mimi kama a single man nimekaa sana sijabembelezwa.
Yes. Yes.
So ni videos zenye mimi sitadanganya, ni video zenye nimesave. Every time Sunday unaweka video, hata singojangi ati oh, ni online na download ndaona baadaye.
Tumechelewa hapa kushoot ukiona video za Sandy Kahush ba. Hautaki kukosa mtandao ikuharibie form.
Ah, sasa nakwambia kwanza Kampala unajua kana kuja kabisa karibu na phone so you can see the face.
Na kasauti sauti kenyororo.
And then anamalizia na kakiss. Mwah. Can you believe how kakiss mwanga na kiss phone?
Hapana. Bro, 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 bro. Kitu ya kwanza hii vitu yote ni ya Gen Z. Miaka yako iko juu sana. This is like your daughter. Ni nini?
Ah, bro, unajua kubembelezwa? Haina hata dota wako anaweza kubembeleza.
Haina miaka. 10 nil. 10 nil.
Kubembelezwa haina miaka. Na huu ni dem mwenye alicome through akanotice, man, we are suffering.
We are suffering, eh?
Unajua? Tuko na magaidi wale wenye unatuma kitu kama 3000.
Leo ndio.
Unauliza, what's this? I'm asking, what is this?
Ulitumia 3000 sija notice.
Unamwambia, babe, please, I am trying my best.
Uliza kiatu. Uliza kiatu.
Okay, unajua wewe ushatoka kwa hiyo era ya kutuma do.
Niko bana because no, oh hapana.
Oh, bado unatuma do?
It's obvious nyumbani.
Oh, unatumia nyumbani.
Yeah.
Sasa si tuko kwa ile era mbaya sana. Ile unakatia dem and then unajaribu kutuma tudo ndio uonekane at least you are capable.
Yeah. Uwe ni mtu.
Unaona?
Ai.
And then sasa uto tudo tuna nini, tunadharauliwa. So the moment Sandy alikam, yeah.
Yeah, hard day's work. Sandy alikama amechange game.
Ah, I remember hata mimi mwenyewe ndo nilikuwa na share videos zake mpaka wasee wako, wewe ni mzee. Ni nini hii?
Toka kwa hii game.
But Sandy
Ona, keep it up, eh?
keep it up for us.
On a serious note, mi nadhani it is always nice to be polite. Ukiwa ladies wengi wako na hiyo sijui ni kiburi ama nini kifua. Hata kama wewe ni mwanaume, I think it's nice but it is okay. Mi siwezi ongelelea. Yani siwezi ongea point of view ya ladies. Ladies watajisemea chenye wanataka.
Yeah.
But from a dude perspective, I think a man always, anybody wants someone to be good to them. Hata kama nimekosa, yani si uniambie tu kwa upole yani. Na pia respect, you have to respect people. Ukitumia, unaona mtu amehustle amekutumia 3000 yake.
Yeah. Kama mimi juzi nimetuma 15 na simu zangu hazikuchukuliwa. Nilikuwa na feel nilikuwa naona niliona ama ni reverse.
Oh, blue ticks. Tuma fair. Siku hizi reverse ni ngori kwa sababu ule mwingine anaulizwa alafu ina hang.
Safaricom kwanza wanakuuliza.
Si ndio
Unasema, si unasema Safaricom sikiza wewe operator. Huyu ni madam tumewachana. Huyu madam we have broken up. Sikiliza wewe Safaricom, nitakwambia Safaricom mtawacha kuibia watu. Nirudi.
Nitaambia Masengeli vile mnafanya.
Akipigiwa huko hivyo anasema, "Do you know this guy?" Unajua wanakuulizanga hivyo.
Eh.
"Is this a mistake?" Vile tu wanakuulizanga.
Yes.
Dem akisema she's mine, nawaambia akisema ni wangu, mkae mkijua.
Eh. Ni uongo, mi nimemkataa mapema.
Na si ati nakwambia kureverse ni kama sijawahi, nishai reverse.
Ikarudi. Sasa utakosaje kuriva?
Ah, zi haikurudi, haikurudi.
Si ndio, si mpaka ule mwingine akubali, shida iko hapo.
Haikurudi. Huyo dem alinichukia mzee. Unajua ilikuwa online loving. Ah, hiyo time nilikuwa nimeingia Tinder, nilikuwa so lonely.
Pole, hata mimi nishakuwa hapo.
So nilinyoroshwa. I will never forget that day.
Mafea. Don't send money to someone who has not come to your house yet.
Because alinichocha hiyo time, yani nakuambia nilikuwa sijaonana na dem for like one year.
Ah!
Hata ile peck tu ya simu, mwah, ai, nilikuwa feel ni kama yani niko dunia ingi. Sasa madem, unajua madem jua.
Dunia ingine, yeah.
Anaweza kupima ajue huyu jamaa
Ako ready steady.
ako na njaa. Ako na njaa. Hii njaa hata nilete.
Yeah, mimi ndio nitamkula sasa kifedha.
Sasa nikamtumia katao. Nikamtumia katao.
Wa
Lakini alikuwa mjanja. So nikakola akapik.
yeah, lazima.
Kaniambia nakaa mkumbi ana buy time, ana buy time, ana buy time. So kufika saa 5 nikaona z.
Ukangojea 1 hour, 2 hours, 3 hours.
Akawacha kupik.
Hiyo inakwendanga hivyo.
So nikafikiria nikasema wacha ni reverse. Kureverse manze hakurudisha.
Of course hakurudishia, anatafuta hiyo pesa.
Manze nakumbuka huo operator alikuwa anaitwa Maureen. That's how painful it was. Nakumbuka mpaka jina ya operator.
Maureen.
Naambia Maureen please. Safaricom nyinyi hamtanichezea akili. Nimewambia Safaricom nyinyi mnanichezea. Ananiambia please.
Karibu sema Maureen, si ukuje wewe basi.
Ananiambia can you please negotiate with the person you said?
Yeah. Sasa hiyo wewe uko juu.
Nasema she's not picking up tafadhali.
Kindly talk to her so that maybe if she says yes then we can approve the reversal.
Karibu hata nitume huo Maureen.
Ama wewe uende uongee na yeye, ama ukuje wewe mwenyewe.
Bas, ilibakisha kidogo by then nimwambie Maureen, wacha save number ya huyu dem. Mpigie kesho. Umuulize anataka nini na mi.
Safaricom si kijiji ati unaenda unaona operate juu juu kidemba yenye unafikiria.
Ai, ai, ai.
Sasa Sandy Kahush usimtumie do pia.
Ah, huyo siwezi.
Hata kama anakuita kababa.
Huyo siwezi. Compare kwanza iko juu. Niliangalia TikTok yake from the time alianza kufanya hizo videos, I think ni 50,000 followers.
Yes.
So hao ni watu wengi sana kucompete nao.
Manzi.
Na hao wote najua ni ndume, najua hakuna dem. Hao najua.
Ladies wanasema acha hiyo ufala.
By the way, ladies, by the way, kuna ma ladies wamekuwa wakimdiss.
Kuna wale wanasema hivyo.
Ile like seriously.
Si ako na.
Wanasema huyu dem ana act, madem hatukuagi hivyo.
It's a sign of success, Sandy, don't stop.
Eh?
Hiyo ni sign of success. Ukiona watu wanaongea mbaya, ukianza kupata haters, unazidi.
Na I think
Anyway. Watu waheshimiane, I think generally men and women, man. Just respect people. Ama hiyo haibambi siku hizi.
Mimi sitasema respect, nitasema tubembelezwe.
Beyond kurespectiwa watu wabembeleze.
Mimi nikipata dem mwenye nikitoka job anakam kunichukua kwa gate, si ati kwa mlango. Gate ya plot. Ila kababa. I am telling you madam, wacha vile akina nani wanasemanga sijui my dowry is 30 million. I am telling you nachukua loan.
Nakatana kabisa, tuko chizi hapa maze.
Oh, so ni wale wademu unapatanga zile rumors za jirani anatongoza bibi. Ah, hiyo naweza rudi na panga mzee. Ile unakuanga kazi unasikia jirani namna gani bana? Unajua kuna mtu nimekuwa nikiona kwa mlango yako. Ah, yeah.
Sasa ninasema nini? Amefanya nini huyo? Nitamkatakata nimmalize.